Amen. Naomba tukae. Mungu atubariki. Fungua pamoja nami kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa kwanza na wa pili. Ebrania 12 1 na 2. Waebrania 12 1 na 2 anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wimbi kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unyenyekevu mwingi namshukuru Mungu ambaye amenipa kuwa sehemu ya mahafali haya. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya meza kuu. Mungu awabariki sana. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya wahitimu. Hongereni, mmependeza na tunaamini neema ya Kristo ni kubwa kwa ajili yenu. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya uongozi wa chuo kwa namna walivyowalea kiroho na watumishi ambao wametajwa. Tungemshangilia Mungu kwa ajili yao. Kwa majina naitwa Mwalimu James Kamera, ni mwalimu kitaaluma lakini mwandishi wa habari na kitaaluma pia. Ninaomba nitumie dakika zisizozidi 10 kuleta ujumbe kama naweza, zisizozidi 10, angalau kuruhusu tuendelee na muda. Naomba niulize maswali ya msingi ambayo nafikiri nilipaswa kujiuliza nilipokuwa namaliza chuo. Naomba niulize maswali ya msingi ambayo nilifikiri nilipaswa kujiuliza. Bahati mbaya sana nilikuja kujiuliza nimeshamaliza chuo, nipo mtaani. Swali la kwanza la msingi ni hili: kwa nini nimepata nafasi ya kusoma? Kwa nini nimepata nafasi ya kusoma? Na swali la pili ni hili: ninasoma ili niwe jibu kwenye changamoto ipi? Ninasoma ili niwe jibu kwenye changamoto ipi? Swali la kwanza, kwa nini nimepata nafasi ya kusoma? Na swali la pili, ninasoma ili niwe jibu kwenye changamoto ipi? Nitoe mifano michache kwa haraka. Mfano wa kwanza ni wa mkimbiaji aliyepata nafasi ya kuvunja rekodi ya dunia. Wanatuambia mkimbiaji huyu alienda kwenye mbio za masafa marefu na akatumia dakika mbili, akatumia masaa 2 na dakika 45 kuwa mshindi. Na aliporudi safari nyingine akatumia masaa 2 na dakika 10. Mwanzoni alitumia masaa 2 na dakika 40. Safari ya pili aliporudi akatumia masaa 2 na dakika 10 kushinda mbio zile. Na walipomuuliza nini kilitokea, kwa sababu wanatuambia alikimbia kiwango ambacho washindani wake hawakuwa wanaonekana. Yaani alikuwa na uwezo wa kupumzika na bado asiwe mshindi mwingine, bado akawa yeye mshindi. Kwa hiyo ilibidi waandishi wa habari wamuulize, kwa nini umekimbia bado? Asema, mara ya kwanza nilipokuja kwenye mbio nilikuja kushindana na watu, lakini mara ya pili nilipokuja kwenye mbio nilikuja kushindana na muda. Hapo nirudie tena, mara ya kwanza nilipokuja kwenye mbio nilikuja kushindana na watu, lakini mara ya pili niliporudi niliamua kuja kushindana na muda. Na maelezo ya mkimbiaji huyu yakatutengenezea kanuni tatu za maisha ambazo tunahitaji kuzungumza tu kwa haraka na nimalize. Kanuni ya kwanza inasema watu dhaifu sana duniani huwa wanashindana na watu. Watu dhaifu sana duniani huwa wanashindana na watu.
Amefanya nini? Kwa nini amefanya? Mimi nawezaje kumzidi yeye? Kwa nini amepewa yeye? Yeye. Watu dhaifu sana huwa wanashindana na watu. Lakini kanuni ya pili, watu wenye ubora kiasi huwa wanaanza kushindana na muda. Watu wenye ubora kiasi huwa wanaanza kushindana na muda. Maandiko yanasema mkiukomboa wakati, sababu zamani hizi ni za uovu. Mkiukomboa wakati. Watu ambao wana afadhali huwa wanashindana na muda. Watu bora zaidi huwa wanashindana na kusudi la wao kuwepo. Watu bora zaidi huwa wanashindana na kusudi la wao kuwepo. Na hapa niseme jambo moja wakati nakaribia kumaliza. Dunia haitakukumbuka kwa sababu ya elimu ulionayo. Dunia haitakukumbuka kwa sababu umepata nafasi ya kusoma. Dunia itakukumbuka kwa sababu ya changamoto ulizotatua na kuleta majibu ya maswali ambayo dunia inayo. Kusoma ni kitu kimoja, kuwa majibu ni kitu kingine. Naomba unipungie mkono. Na ndio maana Tanzania leo tuna wasomi wa kutosha, na mimi niwakaribishe kwenye uwanja wa wasomi. Mwambie jirani yako, karibu kwenye uwanja wa wasomi. Mwambie tena na mwingine, karibu kwenye uwanja wa wasomi. Watu wa takwimu walikuwa wanatuambia nafasi moja ya ajira ikitangazwa, kuna watu wanaokidhi vigezo nafasi moja zaidi ya 500 wanaoweza kuichukua. Hapa tulipo sasa, nafasi moja ya ajira ikitangazwa, kuna zaidi ya watu 500 wenye vigezo vyote kama wewe. Tazame jirani yako, mwambie kama wewe, wewe una vigezo na wao wana vigezo. Kwa hiyo unaingia kwenye ushindani, na hapa ni kuvunje moyo. Kama ulisoma ili uje uajiriwe, una wakati mgumu. Nipungie mkono. Tikise jirani yako, mwambie kama ulisoma uje uajiriwe, karibu kwenye changamoto. Nilikuwa naongea na bodaboda mmoja aliyekuwa ananitoa mahali fulani kwenda mahali pengine. Alafu akaniambia, bro, hivi unafahamu na masters? Nikamuuliza, unasema? Akaniambia, masters ya nini? Ana bodaboda yake. Wala usikasirike, ni mfumo unatutaka tuanze kuwa watatua matatizo badala ya kuwa wategemea watatua matatizo. Naomba unipungie mkono. Mwambie jirani yako, unatakiwa uanze kuwa mtatua tatizo kuanzia sasa. Kwa hiyo dunia haitakukumbuka kwa sababu ya elimu ulionayo, itakukumbuka kwa sababu ya matatizo uliyotatua. Nikilala leo, manake nikilala, nikifa leo, nitakumbukwa kwa mambo mawili peke yake. Nitakumbukwa kwa mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza, nitakumbukwa kwa matatizo niliyotatua. Kama sitakumbukwa kwenye hiyo engo, nitakumbukwa kwa matatizo niliyotengeneza. Hebu naomba unipungie mkono. Kuna mtu amenisikia? Nikiwa sipo, watu watanikumbuka kwa ajili ya hayo mambo mawili. Moja, watanikumbuka kwa sababu nimetatua matatizo. Watasema tunamshukuru Mungu alituletea maji, tunamshukuru Mungu alitusaidia watoto wetu wakasoma, tunamshukuru Mungu tuna. Ukiwa hujafanya huo upande A, upande B, watasema tunamshukuru Mungu ameondoka, maana ndiye aliyekuwa tatizo kwenye mtaa wetu. Kwa hiyo tunapoenda msibani, kuna watu wa aina mbili wanalia. Kuna wanaolia kwa huzuni ya kwamba ameondoka mtu muhimu, na kuna wanaolia kwa Mungu kuchelewa kumuondoa huyo mtu, maana alikuwa tatizo. Swali langu la msingi, unapomaliza chuo sasa unaenda kuwa upande upi? Unasubiriwa na wimbi kubwa la mashahidi huko mtaani. Kuna ambao ulisoma nao wakaishia la saba, na sasa unarudi ukiwa na degree, na wanajua una majibu ya maswali uliyoyaacha, na wanasema tunaamini wewe ni sababu ya sisi kuvuka. Swali langu la msingi, unawadhibitishaje kwamba wao sio, wewe sio kama wao? Lakini kuna kundi la fupi Ya kwamba nimesoma na bado hatua zangu Bwana amekuwa pamoja nazo. Nikutie moyo, Mungu analo kusudi juu yako. Haujafika ulipofika bahati mbaya, ingalipo neema ya Kristo, na tumshukuru Mungu. Baba uliyeanzisha kazi njema ndani yetu, tupe kuiona ikikamilika, tupe kuiona ikisimama. Tusaidie kukujua Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma, katika jina la Yesu. Amen. Makofi mazuri.
Hayatoshi. Haleluya! Watatua matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako, sura yake inaonyesha ni mtatua matatizo.